Eti tushindane. Sasa unachuchumaa ukikojoa, unachuchumaa kama unachuchumaa gombana na mimi. Alafu baby, unajua hasira zako ni zipi? Event juzi hujajaza. Mimi wewe naongea ukweli. Mimi sina tatizo na msanii yote. Wewe unajua umejaribu kujifanya kuwachukua marafiki zangu, wasanii wenzangu kuweka karibu. Mganga ulikopo na ila sasa mimi nakurudia. Kama muulize mganga wako haja kutapeli. Sijui. Kwa ingekuwa wewe mganga unaye baby. Nandy jana angekuja, Zuchu angekuja. Marafiki zako wangapi jana? Meza kuwa jaja mmoja. Shughuli unaonekana wewe na kisuti chako kimejaa maua kama bustani saa 6 mchana, afu muda wenyewe usomi. Umelewa unajiita bad bitch. Mkaka una ndevu zimekutoka midomo umekumuka kama umetia amira. Bad bitch. Are you really bad bitch? You wanna fuck with the wrong ones, huh? You think I'm scared of you gay? Yaani mtu akishakuwa gay Tanzania anaamini yeye ni mwanamke. Wewe ni gay, be gay. When you are gay, be gay, be gay. Gay ni msenge, sio mwanamke. Okay? Transformation is for money pia. Wewe ukilala ndo unajua sajali yangu mimi. Sasa tunasema eti matako yako amenywea, kushapu imenywea. Asa twalibu. Mimi naye nani amenywea? Yaani wewe paka unavaa mabonga utikise mifupa baby. Si ukaweke tu silikoni. Maana ushavaa hadi crop top. Ushatoboa vipini. Ushatoboa eleni. Mwanao mwenyewe na hivyo wa kiume. Sijui unawaza nini. Mimi ni mama yako. Si unajua mimi nina uchungu na mtoto na namlea. Kuna muda siwezi kukujibu na kwani niko karibu na Maira. Lakini wewe ni kama hivi kashachukua na bibi yake. Wewe ni mshenzi. Mimi ni mama yako wewe. Kama wewe je ulimposti mama yako, mwambie mama happy birthday. Kama mimi ninavyomposti Lisa Lisa. Alafu uone comment za mamako kama wewe mwanaume au shoga au dada au mkaka. Sasa shoga naye atakujikuta mwanaume. Unajua hii dunia inaenda speed wewe. Eti shoga mtu atakujikuta mwanamke. Tena kuna muda ajifanyie mwanaume. Tukuelewe vipi mwanamke na ngayo na kana ngayo meza kwa haijajaa, meza kuja na haijajua juzi haijajaa meza kuu na bila mimi kuflash ule uchafu wako. Wewe lipstick gani inawasha? Alafu bwana wewe si tulozoea FBI ukatulizia vitu vya 20,000 na tuona wajinga. Eti kisa kachamana na GIGY Money kaenda kuchukua brand. Kaona mwenzie Paula akafungua brand yake nini, naye kaenda kuchukua liukumbi huko sijui la kakangu zake kamdhamini bure. Eti na mimi event. Sasa nikamwambia la kucheza wewe nani? Mimi nampenda sana KV event. Hana bei za mbambamba. Si unajua kuna madeni hapa. Kalipia event hiyo, watu hawajakaa kwenye viti ila vitu utavilipia hivyo. Unagombana na mtoto wa Mungu, last born wa taifa. Kuna mimi na pateni, usicheze na sisi. Wewe cheza na malinda yako, cheza na sketi zako, cheza na vijola vyako nyumbani, cheza na hiyo skabu yako ya kijani yenye rangi ya CCM. Mimi uniwezi. Yaani mimi kuna muda tunakuonea huruma. Wewe mtu nimekununulia simu. Kila ukilala na kijana anakuibia. Unalia asubuhi, dada yangu nakununulia visimu. Ukikamatwa, huyu shoga yako msagaji huyu, sasa hivi mnaosindikizana China. Si alikutia polisi, alikutoa nani kama sio mimi? Yaani maadui zako wanaweza kaungana kwa ajili ya kukuharibu. Yaani maadui zako wewe wakiungana wanasahau kama wenyewe kwa maadui na each other. Aya, bora hata huyu msagaji ambaye ana wigi moja linanuka ubongo atasaidiana na Mange anytime. Huyu mwenye pua kama jamani, pua kama ucho mwanamke na yeye anao chini. Pua yake na uchu unafanana. Wewe naye wewe ungedili na ndoa yako wewe. Una mada ni mbea. Yaani wewe jiulize, mtu tapeli poko atakutapeli mkoa alozaliwa mimi. Unataka kudili na Mnyakyusa sasa hivi. Nitamtetea shangazi yangu bilionea ukamlipe bilioni zake wewe. Una madeni. Ungekuwa kimya tu kama yangu Nicole muda huo ufeta kuongea na pua yako kama kisima. Pua kubwa imejaa kwenye screen. Eti naye anaongea. Eti mkojo wa njano baby, wewe unakojoa mkojo wa asali. Baby kojo la ena si lazima liwe la njano, kuna muda la gold mpaka unasema nimekojoa dhahabu. Una ndio kitu kama hiki. Alafu kakojoa mkojo wa pink. Nyinyi nanyi mna kichaa. By the way, nimekaa hoteli siku 4. Afu sehemu nilikuwa nimekaa nalipa 500,000 kwa siku, which is kwa wafanya biashara ni kodi yao ya mwezi mzima. Wanaingia ofisini na wanapaka lipsheni kila siku, wanaweka na mawigi, wengine wanavaa na vijola vyao. Wewe ndio maana Nyampua Faima akakuchukulia bwana. Mimi bwana Faima wewe uliweza. Kanywea. Tutakupuliza Nyampua. Yaani wewe sijui ulipuliza tumbo likajaa. Ulipuliza na pasta eh? Pasta alikuchanganya. Nataka nikupulize na mimi nikutie gesi. Kwani mnaungana? Na mwingine naye manyonyo amemshinda huko.
Anakuja tena yeye nichambie huyo mtu. Wewe katombane na wasanii huko, wewe si mtu wa mchongo. Msiniingiliage, mnajua hichi kichwa kidogo kama hakina uoga. Mimi kuongea sijui. Tatizo lenu nyinyi. Sasa umeona kama mtu kama yule nani, yule shoga angeenda kwa Pastor Tony ampulize. Maana shepu yangu inamsumbua. Mwanaume anasumbukaje nataka wakati ana mwenzio na ni DM na wewe unajua hapa mimi napoishi. Unajua mimi napoishi. Ungekuwa ni mimi ungeshahama. Baby. Si unajua? Wewe mwenyewe umefanya deco juzi kwa sababu mimi nakaa sehemu miaka 4 na unaona yani niko zangu South Africa ya Goba. Kichwa kikukai sawa mwanaume unaona baby girl, baby girl, baby girl kakufanya nini? Ukiulizwa sasa baby girl kakufanya nini? Una hela, wewe hela yako. Mimi nanihusu nini? Mimi sio hela tu, shobo yenyewe sina. Na wewe mimi niko sitaki cha wangu. Una huu mdomo mrefu sana, ukiekewa kamera unalopoka maneno 60, mtu unaongea vitu, unatunga hadi maneno mapya hadi mali tu usikike uonekane. Hizo ni njaa na huo ni time. Umenielewa? Kuna watu tumekaaga sisi kama tulisoma zetu Cuba. Mimi nikikaa na simu yangu dakika 5 naingiza hela zaidi ya dola 1,000. Inanitosha shoga yangu, sina shida ya dola 10,000. Inanitosha, nina litoto kuna nilikilala na njaa na kufa. Wewe litoto lako umelifungia hapo boarding hapo. Na ulivyo una akili unaenda hadi shuleni kwa mwanao. Eti unajua yule K yule, unajua yule kaka yule, mimi kuna vitu namchea afu ajui. Mimi namjua jamani. Namjua sana. Kwa hiyo kuna vitu mimi nafanyaga. Sipendagi urafiki ufike kwenye sehemu ya kuharibiana brand kwa sababu yakashafanya vitu vingi. Ila jamani, unaendaje shuleni kwa mwanao, mtoto wako wa kiume na wewe ni mwanaume? Eti anaposuana babako. Ishakuwa lelelele. Haya usisome uje huko mjini wakupelekee. Are you crazy? Manika, you crazy. Motherfucker, you know normal. Mimi tangu nilijua hicho kitu nisemaga wewe huyu sio mzima. Anamwambia mwanae eti anamuonya. Si unaona babako washanifuruga niko lelelele. Kwa ufanya ukija huku usome. Nikasema wewe kumbe kweli hawana mkole. Hawana mkole. I wish your mom can talk to you. Mama yake popote alipo kijana wako anapotea wewe. Hi? Basi wewe mama muwaze hata mjukuu wako. Atawaambia nini watu? Babake ni T. Msipeleke kutibua msivyoviweza. Mimi nimelewa hii wiki nzima. Leo ndo Monday, is weekend finished to me. So nakutana na vitu mbalimbali. Alafu wewe ushaambia babako yuko lele lele. Mimi mtu kabisa linakaja naume. Alafu unajua mashoga nao bana mwe na kimo. Ukiwa mrefu sana shoga unakuwa kama Farujoni. Hip. Shoga mrefu. Sasa unaangaliaje vingasti wako? Utaangaliaje wachumba zako? Mjikaze wewe, mpaka ulizao wewe mwanaume wewe. Majukumu kuyakimbia tu. Eti oh, nina hela kukuzidi. Aya, mjiangalie hapo kwenye Insta story yangu ulivyo. Lipshine huijui. Shati linanuka, mimi ndo navumilia kwa sababu kwanza niko mpaka naulizia Edi yuko wapi? Sababu nilienda kwa makeup by Edi nikamkuta. Oh, nakukubali baby, mimi wewe shaniuliza Edi, unaweza kuingia live unaongea vile. Yaani live zako sizishushi baby. So mimi if I know you, it's very hard to deal with you. What I know is you try to be me. Mimi I'm a woman. Hani nimezaa, hani nimepitia uchungu, hani I'm having periods. Do you know periods? My anger is different with you. Little guys coming to this city and think like Dar es Salaam. Kishagombana na Gigi tu. Umetrend. But you know there's a benefit and good. Huh? Wewe ni shoga. Si ndio? Sasa ukiwa shoga, shoga kupata hela kwa sababu unatumia maungo yako. Wanakufanya wenzo wanakubandwa malinda tatu tatu tatu. Alafu sasa wewe ni shoga. Shoga akiwa mwizi na lazima aibiwe. Wewe mwenyewe mwizi. You know what I mean? Kipindi cha wangu ilikuwa kila nikitoka hata na dola 2,000, dola 100 haipo. Unakuta baby ulilewa jana. Baby ilikuwa hivyo hivyo. Baby sijachukua. Itakuwa lali. Lali yako kwa mwizi hivyo. Wewe ni tapeli mwizi mzandiki. Na nimeamini kama kipindi chako ulikuwa unaniibia wewe. Sasa hivi mimi napigiwa simu na madem si kinoma. Jamani. Unadaiwa wewe, lipa madeni. Unadaiwa na watu, una kazi ya kuwatishia, nitakuchamba, utamchamba nani mpumbavu mzandiki wewe, unapumuliwa malinda, unapumua kama mimi tu. Kelele yako siingii. Yaani kelele yako siingii. Yaani wewe ni mwanamke ambaye tu huna uke. Alafu utagombana na wanawake ambao wanachuchumaa.
Basi chuchumaaga uone, alafu Mungu alivyokubariki uume mkubwa. Sijui ni mtoto wangu, unakuwa na lidudu likubwa shoga, unatisha wenzio. Hawaisiki kama waenda kuwabaka. Mashoga wanakuwaga na maumbile ya kike pia. Mungu kakubariki ubaba, utumie ubaba. Otherwise bring the kolodani back. Rudisha kolodani kwa wanaume hizo. Tubishane. Vaa gauni, paka makeup, njoo kama Bobrisky. Umenielewa? So unabishana na mimi, umevaa eti.